Mwanangu, tunatembea tembea ili tuangalie kwamba ndio maisha yanaishije. Lakini lazima tuendelee na vipengele kama hivi ili kuweza kuona kwamba tunafanyeje. Kuna jamaa fulani ambaye anatupia mistari lakini dada anamkataa, anamwambia wewe vipi nyamwezi tembea hivi? Vipi mzee?
Safi.
Au unakatazwa, amekukataa usitembee hivi mwanangu, unang'ang'ania kitu gani hapa?
Ah, hajanikataa huyo.
Hajakataa.
Yeah.
Umempenda?
Wala.
Maana acha nikae hapa ili shughuli iwe ndefu. Anaitwa nani?
Ah, huyo anaitwa Epi.
Wajishikilie mtoto wa kiume, toa sauti mzee babu, mbona kama hivyo kinyonge?
Anaitwa Epi huyo.
Anaitwa Happy.
Yeah.
Oh, Happy.
No.
Namba zako zinaisha na sifuri ngapi?
Zinaisha sifuri ngapi?
Ndio.
Zinaisha na 8 alafu 9.
9,000. Wa jamaa amekuambia kitu gani hapa?
Kiufupi nilikuwa napita tu kanisimamisha ghafla.
Oya. Mwanangu, kaa tension, tunataka tusikie mistari ya mwanaume hapa. Si akamsimamisha hajaongea chochote. Haya, hajaongea chochote. Mwanangu tongoza basi tumaliza kitu hapa.
Okay. Epi, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Ndio.
Uko mida hii sasa hivi?
Naam.
Ah. Unajua nini Epi? Mimi mwenyewe nimetokea kuelewa sana kinoma yani. Yaani nilivyokucheki tu kajua hapa umo kabisa.
Mimi kiufupi tu sijakuelewa.
Hujanielewaje wewe mtoto sasa?
Haujaoga kakaangu.
Afunguka mzee, funguka.
So shida zetu hizo, unasikia? So, kwa hiyo ndo dharau ambao unaniletea hizo. Mbona nikikucheki kabisa mtoto umetulia, yani umenyoka peace ndefu yani.
Sijafurahishwa na wewe.
Poa, inawezekana hujafurahishwa na mimi ila kuna vitu fulani hivi ambavyo mimi ni kweli kabisa nimeviona kwa macho yako, yani nikikucheki kabisa hivi yani nimesikia kukuelewa kinoma yani.
Wewe blaza subiri kwa wewe blaza una demu wewe.
Demu naye.
Kwa staili hii huwa anakupenda kweli? Na unatongoza hivi hivi.
Hivyo hivyo tu.
Dada mshaurie kitu.
Kaoge.
Aoge.
Ili upendwe na mademu kaoge.
Onyesha kwanza miguu. Tumeambiwa haoge, sijui kama ni kweli. Blaza uoge, hiyo neno inakusound vipi?
Fresh fresh nimesikia kabisa.
Fresh mwanangu.
Ni fresh.
Alafu umepiga vitu vikali vikali, vitu baridi kama hivi alafu unaambiwa uoge.
Eba.
Kwanza mwanangu hii imekawia hii.
Ah, hiyo Imekawia sana.
Kutu kama hivi. Sasa unakujaje na hizo pigo mwanangu?
Pigo za kizamani hizi.
Ah, sema umekataliwa, nenda basi.
Ah, popo.
Jichenge basi, mimi naishi naye huyo. Au unasemaje? Ah, sio. Ah, usimsubiri sasa wa kwangu huyu. Dada twende zetu hivyo bwana. Oya, oya, nipo zangu kwenye interview alafu natembea na mtoto mkali kama hivi ambaye amesema sijui kwanza tusimamie hapa. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Happy.
Unaitwa Happy.
Yeah.
Ukikutana na kijana kama ule ambaye labda hajui kujieleza namna fulani, labda kitu gani ambacho moja kwa moja unatokea umwambie, labda umfukuze, kitu kama kitu gani?
Akasome.
Akasome.
Yeah.
Ushawahi kupenda wanaume wangapi?
Sina idadi.
Lakini dada yangu unavyoniangalia hivi, nikija kwako alafu nikakudondokea kitu wewe nakutamani au nakupenda, kweli kunikataa kweli? Hebu niangalie kwanza. Mtoto fulani alafu na macho kama unasikia aibu hivi nikikuangalia alafu nikitaka kushika hivi, mbona unaenda? Au sio?
Na unanipa raha sana.
Unanipa raha eh? Basi piga kelele moja kama nakupatia raha.
Wewe.
Oya jamaa kakataliwa, mimi nasema nampa raha. Au sio? Tafuta Mbavu TV ili tuweze kubonga mambo mengine, au sio? Nipo kwenye interview zangu, sije ukasema kama nimetongoza kwenye interview mwanangu. Nipo kwenye kapo zingine zimeandika hello. Sijui nani kampigia simu lakini ameshaitikia, ni kwamba ni hello. Ukipiga simu tayari tumeshaitikia. Inakuwaje? Kabla inakuwaje?
Fresh.
Mbona kama wananikimbia kama hivi nanuka?
Labda.
Naye mbona kama hivyo?
Au wewe unasemaje? Mimi sijui.
Gonga kwanza hapa. Unaitwa nani mzee wangu?
Inakuwaje? Mimi naitwa Chill Sound.
Chill Sound.
Yeah.
Mambo yanaenda.
International vibe kama kawa unyama.
Oya, wewe vibe unaionaje kwanza mwanangu?
Vibe huko ni kali sana mwanangu. Mimi nakubali.
Naona na piskali kama hivi, sijui kama ni za kwako ama vipi?
Yeah, sijui ninaweza nikasemaje lakini ndo kama hivyo.
Ndo kama hivyo.
Au wewe una lipi la kusema mwanangu?
Nilikuwa nataka nidondoke na mtu hapo, sijui kama unanifelisha hapa kama hivi.
Achana na hayo mambo mwanangu wewe.
Achana na ujinga.
Wewe.
Oh, mwaka mpya huu.
Oa ipigi mwanangu.
Oh, mwanangu tupo kwenye Mbavu TV. Tuko hapa kwa ajili ya kupatia mautamu madudu maushenzi. Ya. Nimemaliza. Hata tutembee na watu, kuna watu ambao wanaweka weka sijui vitu vinini hatuvielewi. Subiri kwa watu watukane kidogo hapa. Tukane kama atampiga basi poa. Oh, mwanangu njoo huku tuwaonyeshe sura zao hizi. Vipi?
Fresh.
Kwenye mwezi?
Au Nyamwezi kabisa.
Ududu mwanangu. Natoa shilingi ngapi?
Au dudu. Hey, ha, kama dola 10 tu.
Kama dola 10. Dola 10 ina moja ngapi?
Dola 10. Ah, ina moja ngapi? Wewe tafute mtandao utaipata.
Oh, mwanangu dola 10 ina moja ngapi?
Wewe tafute mtandao utaipata. Sina
Haya, jina tunadondoka kwa nani?
mimi tu Rapture mchizi kasheta la panyi kasinsa.
Au sio? Issue imetokea wapi mpaka tufanye vitu kama hivi?
Kasi. Issue ni bunifu tu mwanangu.
Oya. Muda mrefu.
Ni ubunifu. Muda mrefu kabisa.
Long time ago. Au sio?
Ah.
Unaitwa nani mzee wangu?
Kichwa papo ora papo.
Umekaa kama monkey hivi. Hatukuelewi mwanangu. Kwa nini umefanya vitu kama hivi? Nilikuwa kuheshimu sana blaza. Eti blaza.
Aise. Kwa hiyo nimefanya vibaya au si?
Tunahitaji basi comment ndo uongee. Watu wanasemaje kwanza? Huko ulipokutana na watu walisema ume drip vizuri ama vipi?
Zaidi sana wanangu sana wa faida wamesema eti nimedrip vizuri sana.
Okay. Kwa hiyo gharama ilikuwa ni shilingi ngapi kwenye kudrip vitu kama hivi hapa?
10,000 tu.
10,000. 10,000. 10,000. Ina sifuri ngapi?
Ina sifuri hiyo hiyo ngapi hiyo mwanangu?
Sifuri ngapi? 10,000 ina sifuri ngapi?
Hiyo ina maana anamaanisha hiyo ngapi?
0 1 5 6 ni ngapi hapo?
Yaani sijakuelewa.
Mwanangu vipi kwanza Mnyamwezi?
Eh, kwema blaza.
Inakuaje?
Ah, ududu sana.
Wewe Jai baba vipi? Mbona sauti?
Mimi naitwa Jaiva blaza. Mimi naitwa Jaiva.
Wewe umezoea kula maharage wewe brother.
Blaza, mbona umepatia sasa? Huu ndo Jaiva.
Wewe umezoea kula maharage brother.
Hamna blaza, ndio sauti yangu blaza.
Lakini ushawahi kukata kucha kupitia mdomo?
Mimi hamna blaza.
Ah. Haujawahi?
Sijawahi kabisa.
Hujawahi kweli?
Ya.
Lakini waga ina ladha nzuri eh? Au sio?
Au sio blaza?
Sukari ni tamu ni chungu?
Bro, sukari ni tamu.
Sukari ni tamu. Tunavyosema mapenzi ni matamu ni machungu, tunamaanisha kitu gani sisi?
Na maana kwa mujibu wangu hapo, mapenzi tunasema mapenzi ni matamu.
Yes.
Ya, na maana ukiwa na stress unaenda kwa mpenzi wako. Ya, so lazima mfanye mapenzi, hata ile kuwa karibu tu.
Okay.
Ile ndo raha ya.
Ushawahi kudate na wapenzi wangapi labda?
Ah, hamna bro. Unajua siku zimeshaenda, siwezi nikajua bro, miaka mingi.
Okay. Sofia ina herufi ngapi? Neno Sofia, Sofia.
Sofia ina herufi ngapi? Neno Sofia lina herufi 5.
Herufi 5.
Yeah.
Gonga hapa kama Mnyamwezi au sio? Alafu na kiredio fulani hivi ambacho kinanifanya nivutike sana, sijui umekitoa wapi mwanangu?
Ya blaza, kawaida tu hiyo blaza, nimekinunua.
Umekinunua au sio?
Ya.
Unyamwezi. Lakini kulala kwenye chandarua ndo fani zetu hizi.
Ya.
Gonga hapa kama ila kwa.